Una ufanano wa Pacha Ndaro, hebu washa kamera. Then nikawasha kamera. After hapo akasema poa basi haina shida, ingia kwenye naniliu ni DM, then tutajua tunapanga vipi mipango yetu ya kukutana ili tufanye kitu kimoja, yani tucollaborate wenyewe wanasema. Ndio jina langu halisia, nitaoa Ndaro, Ndaro. Sasa mimi nikawa najiuliza kuna ukweli kwamba mimi nimefanana na Ndaro au la? Baadaye nikakaa na mshikaji wangu akaniambiaje? Akaniambia njoo, tupige kwanza pigo fulani za yule jamaa, tujaribu kumwangalia kwanza, kwa sababu mimi mwenyewe ni mtu ambaye namkubali, ushaona, yani namfuatilia sana, hata kwenye akaunti zangu nimemfollow hivyo yani. Kwa hiyo ni mtu ambaye namkubali. Nikasema tupige kwanza pigo zake. Tukapiga pigo zake, after hapo jamaa akasema kweli mwanangu wewe una uhusika wa mtu fulani.
Nikasema liwalo na liwe. Nimekuja Dar es Salaam sina ndugu, ndugu yangu. Wacha wa duniani. Acha tu ndugu yangu. Nimekuja hapa Dar es Salaam sina ndugu, sina mama, sina baba, sina mlezi. Nikafika nikajimwaga ndugu yangu. We, usiombe akukute alionikuta.
Na ulitoka ukule Morogoro kuja Dar ni kwa ajili ya kufanana na Steve, ndo kazi ambayo ilikuleta.
Ataona hii kitu, ataamua kunisupport hivyo kwa sababu na mimi ni muumini wa sanaa, ushaona. Kwa kama ataamua kunisupport, okay. Yani I wish, natamani nikutane naye yani. Yeah, natamani nikutane naye.
Na kwenye upande wa content creation mmepitia changamoto gani hasa ambazo mliwahi kusema? Bwana, mambo vipi? Kama kawa kama dawa, huko na the most expensive VOA the Black Banker, na yeye hapa ni Lasa Media, na hapa nipo na comedians wakali. Hapa namzungumzia pacha wa Steve Mweusi pamoja na pacha wa Ndaro. Nianze na pacha wa Ndaro. Bado mambo vipi?
Yeah, si safi.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Bwana, leo tumekuta una shoot au sio?
Ndio.
Ngoja niseme na Steve Mweusi hapa. Steve vipi?
Shwari vipi ndugu yangu?
Nguli kama kawa.
Fresh.
Bwana, tumekuta location au sio?
Umenikuta location ndugu yangu, nilikuwa na shoot hapa.
Ndio. Bwana, moja kati ya vitu ambavyo Watanzania watamani kuvijua ni kwanza, nyie wawili mmekutana vipi?
Ndio kuna mimi.
Yaani kwamba huyu na wewe mmekutana vipi mpaka mkaanza kufanya kazi?
Sasa mimi hapa aongee yeye.
Tuambie kaka.
Mimi naweza nikazungumzia kitu cha kwanza kabisa, ni mitandao zaidi hususani naizungumzia TikTok. Kwa TikTok kama TikTok ndio kitu ambacho kimetukutanisha mimi na mwenzangu baada ya yeye alikuwa live, ushaona. Zeni na mimi nilikuwa live. Sasa nilivyokuwa na scroll nikaingia kwenye live yake, ushaona. Nilivyoingia kwenye live yake kweli nikamkuta jamaa. Yeah, nilimkuta nikamtumia SMS nikamwomba anipandishe, ushaona. Akanipandisha, akaniambia we unasema kwamba umefanana na Pacha Ndaro, ni kweli una ufanano wa Pacha Ndaro, hebu washa kamera. Then nikawasha kamera. After hapo akasema poa basi haina shida, ingia kwenye naniliu ni DM, then tutajua tunapanga vipi mipango yetu ya kukutana ili tufanye kitu kimoja, yani tucollaborate wenyewe wanasema. Ndio.
Ndio. Na ilikuwa imechukua muda gani kujikubali kwamba mimi nafanana na Steve Mweusi au mimi nafanana na Ndaro? Nikianza na Steve Mweusi.
Ndugu yangu mimi wa kitambo ndugu yangu. Mi toka nipo Morogoro. Hii sauti nimejifunza muda, so na nili so elele mama, nimejifunza toka 2020 ngapi huko. Nimepiga mazoezi na shinda njaa na lala njaa kisa sauti. Hatimaye nikafanikisha. Nimekuja kugundulika kwamba mimi na fana Steve ilikuwa 2024. Nilikuwa nipo Morogoro kiwanda cha Mikonge huko. Kwa nikaanza kutoa vi content vya ajabu ajabu tu. Mimi kipaji nacho toka utotoni.
Na watu walikuwa wanakuambia ndio kagundua kwamba jamaa wanafanana na Steve Mweusi.
Watu wananiambia mimi nachukulia hizi, lakini sauti inaongea kama vile sauti. Oh, nafanana Steve. Nikasema sawa nafanana naye, lakini ngoja na mimi nijitafute, si unajua?
Lakini pia kwa upande wa pacha wa Ndaro, wewe uligundua vipi kwamba bwana mimi nafanana na Ndaro?
Kitu cha kwanza kabisa mimi mwenyewe yani kwamba nikikutana na mtu ananiambia oya mwanangu wewe umefanana na mtu fulani. Ushaona?
Mimi najiuliza kuna ukweli ndani yake? Yaani hata sasa hivi nikachukua simu, nikatoa simu nikakuonyesha SMS, yani kwamba mtu ananiita, yani aniiti jina langu halisia, ananiita oya Ndaro, Ndaro. Sasa mimi nikawa najiuliza kuna ukweli kwamba mimi nimefanana na Ndaro au la? Baadaye nikakaa na mshikaji wangu. Akaniambiaje? Akaniambia njoo, tupige kwanza pigo fulani za yule jamaa, tujaribu kumwangalia kwanza, kwa sababu mimi mwenyewe ni mtu ambaye namkubali, ushaona, yani namfuatilia sana, hata kwenye akaunti zangu nimemfollow hivyo yani. Kwa hiyo ni mtu ambaye namkubali. Nikasema hem tupige kwanza pigo zake. Tukapiga pigo zake, after hapo jamaa akasema kweli mwanangu wewe una uhusika wa mtu fulani. Kama una uhusika wa mtu fulani, basi hem jaribu ku create kitu ambacho yeye anafanya ili mradi watu waweze nini kukupokea. Before mimi nilikuwa nafanya tu, yani nafanya tu content za kawaida kwamba naweza nikasema naenda umbali mrefu kuchota maji afu narudi mvua inanyesha hivyo, yani kwa content zangu zilikuwa kama hizo.
Na ushawahi kukutana na Ndaro mwenyewe labda mkaonana,
Hapana, nisiseme na uongo, hapana.
labda kwenye mitandao ya kijamii kuwasiliana naye kwa namna moja ama nyingine?
Sijawahi kuwasiliana naye. Ila tu zaidi kuna siku ambayo combination yetu tunakutana na Steve, siku ile tunatoa tu ile content, ilikuwa ni content ya mkaa. Ile content ya, yani ilienda sana, ilienda sana kwa asilimia kubwa. Kwa sababu mimi siku hiyo nilikuwa nimelala, siku ya pili nikapigiwa simu na mshikaji wangu tu akaniambia, "Oya, Bongo Trending kawaposti, yule si ni wewe?" Nikamwambia katuposti vipi? Yani kwamba yani imekaa kaaje? Mimi mbona sijaelewa? Akasema Bongo Trending yeye amewaposti, wewe si mmecheza na yule jamaa anayefanana na pacha wa Steve? Nikamwambia tumecheza ile content. Akasema nimeiona wameiposti. Sasa mimi nikasema hamna bwana, kawaida bwana, sio kweli, hana ukweli ndani yake. Baada ya hapo sasa nikasema nikachukua simu yangu nikaingia mtandaoni haraka haraka. Nilipoingia kuja kucheki nakuta kweli mwamba katuposti. Da, nikasema bwana, kumbe ni kweli hichi kitu kama serious fulani hivi. Sijakaa sawa, napigiwa tena simu kuna na mtu ambaye tena kutoka mkoani kanipigia simu kaniambia, "Oya, nimeona mmepostiwa." Nikamwambia tumepostiwa wapi? Cutting Master kawaposti. Ish. Nikasema katuposti, ngoja kwanza niangalie. Nikaingia kwenye account ya Cutting Master. Mwanangu nikakuta, nikasema kumbe hii kitu inaweza ikawa serious hivi. Ndo pale sasa ndo tukaanza kutilia maanani. Yaani iko hivyo.
Nikirudi kwa Steve.
Ndio.
Bwana, umesema kwamba umechukua muda sana kujifunza sauti hiyo ya Steve. Hebu piga kidogo tusikie kwamba kweli vitu vimo. Yaani piga kidogo tusikie live sasa hapa kwenye kupitia Lasa Media.
Lasa Media, how are you?
We are fine.
Oh, fine. I'm fine, I'm fine.
We are fine.
We are fine. Bwana, siku hiyo ndugu yangu nikasema ngoja nitoke niende Dar es Salaam. Nikasema riwaro na riwe. Nimekuja Dar es Salaam sina ndugu yangu. Da, wacha wa duniani. Acha tu ndugu yangu. Nimekuja hapa Dar es Salaam sina ndugu, sina mama, sina baba, sina mlezi. Nikafika nikajimwaga ndugu yangu. We, usiombe akukute alionikuta.
Na ulitoka ukole Morogoro kuja Dar ni kwa ajili ya kufanana na Steve, ndo kazi ambayo ilikuleta rasmi au kuna mission nyingine ambayo ilikuleta Dar kwa ajili ya kuifanya?
We, mishe ndugu yangu, mimi nimekuja Dar es Salaam kwa niaba ni moja nilikuwa najijua kwamba mimi ni comedian. Nilikuwa najijua kabisa. Kwa mimi kilichonitoa mkoani nikuje nikutane na wasanii wakubwa then wanisupport. Nikamshukuru Mungu nimefanya interview ya kwanza. Brother kaiona interview yangu, kaniposti. Kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu, alhamdulillah. Kaniposti, akaniomba niende kwake, tukapiga kazi. Sikukata tamaa. Nikasema ngoja niongeze bidii, niongeze chumvi. Ndio nikaongeza chumvi hapa. Unaiona?
Kwa hiyo ndio chumvi. Chumvi unazungumzia vipi kuongeza kama chumvi?
Wewe ni mjinga bwana, achana.
Na tumekuona kwenye episode ya moja kati ya episode ya Memkwa. Ilikuwa vipi mpaka ukaingia kwenye Memkwa? Hebu tuelezee kidogo.
Hapo kwenye sala kuingia kwenye Memkwa ni upendo wa brother Steve. Aliona kazi yangu akaniomba, kaomba watu atakayemwona kidogo afanyeje? Amlete. Kwa hiyo nikasema alhamdulillah, Mungu asante sana tu. Nikatoka hapo ndugu yangu, sikulala usiku mzima. Yeah! Nikalala naomba hivi, Mungu ni mimi kweli au nipo naota? Nikatoka hapo kesho asubuhi nimeamka saa 10. Kwani nimelala saa 9 nikaamka saa 10. Nikavaa nguo nikaenda stendi.
Unasubiria kwa hiyo.
Nasubiri gari. Yaani gari nimezisubiri mimi. Gari pya yayu. Nikaondoka na jamaa yangu anaitwa Kuchovya. Da, ndugu yangu. Sasa kufika pale si nikabaki na butwa. Ile hamasa nikapunguka, yani kama naogopa kama yeye alivyoniita tu yes, nikasema alhamdulillah angeniua.
Na watu wakipenda kufahamu kwamba kwenye maisha halisi ambayo nyie mnaishi, mnatumia zile sauti za Steve na Ndaro au mnatumia sauti zenu za kawaida?
Sema mi akili sometimes azimu. Mi kuongea, yani kuongea mimi sometimes sio, yani nashindwa sometimes, yani kiongea naongea serious. Unajua kuna mtu kanikera. Yaani si kwa jamaa kanirithisha vingi. Mimi ndo mrisi wake.
Kweli. Na upande wako wewe una maisha halisi sasa, kwa mfano mtu amekufuata, unatumia uhusika ule ule wa Ndaro au unatumia uhusika wako kama?
Mimi nahisi kwenye kuigiza tu ndo asilimia kubwa na kopi, kuna kopi kutoka yeye, lakini kwenye maisha tu ya kawaida kwamba ukinifuata direct utanikuta mimi kama mimi, yani kwamba tutafanya kazi mimi kama mimi, lakini kwenye swala la kazi tukiingia kazini basi itabidi nirudi kwenye kumkopi jamaa.
We baba wako unipigagi wewe? Kwa mkwe wewe unipigagi?
Ujinga basi.
Una lolote.
Na kwenye maisha haya kweli ambayo nyie mnafanya content, changamoto gani ambayo mnaipitia mkiwa wawili, yani wewe na mwanao sasa?
Changamoto zipo lakini tunakabiliana nazo. Zipo ila tunakabiliana nazo.
Labda changamoto binafsi, labda huyu jamaa anakukera au jinsi anavyofanya content ukubali, labda kitu amefanya kitu ambacho kinakuudhi kwenye upande wa content.
Kwa upande wangu mimi bwana aniuzi chochote na wala hatujawahi kukorofishana. Lakini yale masuala ya kusema na leo hivi bwana tufanya, jamaa aking'ang'ania kitu kang'ang'ania. Oh. Yaani aking'ang'ania kitu akisema iwe hivi basi ni hivyo. Huo ndio ukweli. Lakini hatujawahi kupishana wala kugombana na ndio mpaka sasa hivi unatukuta tuko pamoja.
Na huyu tumezungumza naye kwamba yeye alitoka Morogoro akaja Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya comedy, ndio kitu kikubwa ambacho kimemleta. Wewe kwa upande wako umekulia huku huku au ni mtu wa kutokea wapi asili yako?
Mimi nimetokea Songea, yani ninapozungumzia Songea sasa hivi Songea ipo mabegani kwangu, yani nimesongea mabegani, ushaona. Alafu cha pili mimi yani tuseme nilitoka Songea bado nikiwa mdogo mdogo hivi, ushaona. Kwa yani tuseme yani ni Mungu tu, kwa sababu hata wakati nakuwa bwana mimi sikujua kama mimi ni Ndaro, ushaona. Kwa hiyo mimi kadri ninavyokuwa nashangaa nabadilika na yani naingia kwenye nanilio ya kwake yeye bwana. Kwa hiyo mimi siwezi nikazungumzia sana kwamba ilikuwa kwaje. Mimi hustling da kitambo yani da kitambo.
Kwa upande wa Steve Mweusi, wewe baada ya kugundua sasa nafanana na Steve Mweusi na ukaanza kufanya mazoezi ya vitu kama hivyo, nyumbani kwenu walichukulia vipi ile swala la wewe kufananishwa na moja kati ya celebrity hapa nchini Tanzania?
Kwanza bwana mimi usiniambie masuala ya ndugu. Wewe ndugu, ndugu yenyewe hataka hata kunisupport, ndugu gani hao? Ndugu mwenye kile kipande nimecheza tu kipande cha meme kwa skuli kile. Naanza kuambia mchawi, wao Freemason, wao usiniambie masuala ya ndugu. Na kingine umesema si changamoto. We, yani mimi changamoto nazozipitiaga. Ni kushinda njaa.
Kushinda njaa.
Basi.
Kwamba huna pesa.
Sasa pesa ndio unaitoa wapi? Na yani changamoto kubwa napitiaga mimi ni kushinda njaa.
Sasa watu wanaamini kwamba mnapofanya kazi zinavyoenda, mnaposti videos zinaenda, wanajua kwamba mnapata pesa.
Umesema changamoto ulizopitia?
Ambazo mnapitia mkiwa pamoja, namaanisha.
Wewe unasema pamoja. Hamna cha sema una huyu jamaa, yaani jamaa ya, unasikia? Nao nisema ukweli.
Sema kweli.
Jamaa wangu ananipiga. Yasema jamaa anachojidai yeye ni Kiingereza.
Nikirudi kwenye changamoto zako peke yako wewe mwenyewe ambazo umesema kwamba unapitia changamoto, umewahi kupitia changamoto za njaa na vitu kama hivyo. Lakini kunaamini watu wengi wanaamini kwamba jinsi ambavyo unafanya kazi na vitu ambavyo vinaonekana kwenye jamii vinakuingizia pesa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa changamoto hizo za kuwahi kupitia njaa, ulipitia kabla ya kuwa una umaarufu au ni baada ya kuwa na maarufu?
Bado kabla sijaa maarufu ndo nilikuwa napitia njaa. Sasa hivi na meneja yangu hapa nakula tu nanilisha vizuri.
Lakini sasa hivi, na katika episode ya Memkwa ulipata chochote kitu, ulilipwa, na ungependa pia Watanzania ungependa pia wafahamu ni kiasi gani ambacho ulipatiwa kwenye ile episode ya Memkwa.
Hiyo siri yake bwana.
Wewe Mwasuma tuambie tu ukweli bwana ndugu yangu. Usiseme ukweli wewe.
Hiyo ni siri yake bwana.
Wewe ngoja nikwambie ukweli. Pale mimi nimeenda pale niseme tu ukweli. Kwanza chakula nilichokula ndugu yangu pale. Sidhani kama kuna binadamu ashakula hicho chakula.
Chakula gani?
Hata wale waliopo
Kwanza nimekula kisinia peke yangu. Nimekula kisinia peke yangu. Nimekula supu ya 85,000. Amaki asubuhi.
Nimekula 45,000 mchana, 40,000. Usiku nikala kisinia peke yangu. Nimepata ya kama 100,000 kama na 85 hivi. Ile sini moja tu.
Yes, ni moja.
Hapo sijacheza sini mbili. Je, ningecheza sini mbili, yule baba na hela yule.
Yule baba.
Ni baba sasa, ai kaka.
Na kwa upande wa Ndaro, we ukikutana na Ndaro kwa mara ya kwanza utamwambia nini?
Mimi kama huenda akanisikia, yani kitu cha kwanza kama bro, kwa sababu ni mtu ambaye namu appreciate sana, ushaona. Kwa hiyo kama bro.